Huku Kenya ikijiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku ya ugonjwa wa selimundu almaarufu sickle cell anemia duniani, Wakenya wametakiwa kutowatenga wanao wanaougua kutokana na ugonjwa huo.
Nataka niwakaribishe, mtaingia jinsi mlivyo.
Akizungumza katika hafla hiyo, naibu kamishna wa eneo bunge la Gem, kaunti ya Siaya, Evans Otieno, amesema kuwa kumekuwa na matukio ambapo wazazi au walezi wanawabagua wanao wanaougua kutokana na ugonjwa huo wa selimundu, akiongeza kuwa watoto hao ni watu kama wale wengine na wanahitaji upendo na ulinzi haswa kutoka kwa wazazi, angalau waweze kuishi maisha mema.
I've had cases in other counties, but not in our county, whereby children with this kind of this disease are being discriminated. It's very bad. It's not good. These are just persons like any other persons. These are our children. These are gifts that God has given us. And there is also need also to take care of these children.
Kwa upande wake, mratibu wa magonjwa yasiyoambukizwa kaunti ya Siaya, Dr. Peter Akoth, amesema kuwa asilimia 17 ni watoto ambao wanazaliwa wakiwa na dalili za ugonjwa huu, huku visa vya vifo vikiripotiwa kwa kipindi kifupi. Aidha, daktari amewashauri wanaokusudia kuoa au kupata watoto kuzingatia suala la kufanya vipimo ili wasipate watoto walio na ugonjwa huo.
Each year we continue to have increase in number of sickle cell disease in our county. Reason for that are two. The first reason, we have improved on awareness creation. Any disease that has ever been mentioned and managed properly in public health has always done a lot of awareness creation. Mention HIV and such like, which are nowadays very well managed. The other reason, we have also improved on screening and testing. That's why we continue to come out more and more. At the point of marriage, he should get a partner and they should test themselves to ensure the partner is also not a sickler or a what? A carrier.
Wito ukitolewa kwa Wakenya wote kuungana mkono ili kusaidia kupunguza maambukizi ya selimundu na pia kuwashirikisha watoto na pia watu wazima wanaoishi na ugonjwa huu wa selimundu.
I would urge everybody who is here, let us go outside, let us go there, outside there, let us be ambassadors, let us sensitize members of the public, let us create awareness of this disease.
Nataka niwakaribishe, mtaingia jinsi mlivyo.
Mary Kyalo, Undugu TV.